Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji wetu wa kipindi chetu cha tafakari ya siku, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Siku njema Bwana ametupa. Karibu katika kipindi chetu cha tafakari ya siku, na tafakari yetu ya leo inatoka katika kitabu kile cha Mithali sura ile ya 13 mstari wa 20. Biblia inasema, enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa upumbavu ataumia. Rafiki wa upumbavu ataumia. Biblia inatutaka kutembea na wenye hekima ili tuwe na hekima. Yesu aliposema kwenye Mathayo ile 11, jifunzeni kwangu kwa sababu mimi ni mpole, alafu mimi ni mnyenyekevu. Kwa manake ni kwamba tukikubali kutembea na yeye, tukajifunza kwake, tutaibeba hekima yake. Wow. Na yeye ndiyo hekima yenyewe. Sasa mimi sijaelewa. Sijasema tusiombe hapa, lakini nataka tuliangalie hili jambo kwa namna fulani. Anasema tembea na mwenye hekima nawe utakuwa na hekima. Tembea na mwenye hekima, enenda pamoja na mwenye hekima na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima. Mimi nataka kuwa na hekima, alafu sitaki kutembea na mwenye hekima, ila nataka nimuombe hekima yake alionayo. Hapo tunaona haiji. Anatuambia hapa tutembee, twende na huyo mwenye hekima. Ndio Amos 3:3 anasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipopatana? Jibu ni hapana. Sasa tukubaliane, tuelekezane, tusaidiane ili tuwe na hekima, kwa sababu mimi nataka kuwa na hekima. Kwa hiyo nataka nitembee na Yesu, nataka niende naye, nataka niambatane naye, kwa sababu nikiambatana naye nitakuwa na hekima. Nikitembea na yeye nitakuwa na hekima. Yaani hekima iliyo ndani yake atanigawia na mimi sehemu. Kwa hiyo nitaweza kuwaza na kufikiri kwa namna kama yeye. Atanijalia neema na ndio kuinuliwa kwangu kutafika. Sasa tujitahidi kujionyesha kwamba tumekubalika na yeye, ili tuwe watendakazi tusiokuwa na sababu ya kutayari. Kukuonekana kwamba tumekubalika na yeye ni pale mahali ninapochukua maamuzi ya kutembea na yeye. Sasa leo sisi jamani, wana wa Mungu, leo lazima tuelezane ukweli. Njia zake hatuzitaki. Mambo yake hatuyataki. Sheria zake hatutaki. Maagizo yake hatutaki. Kanuni zake hatutaki. Neno lake hatutaki. Aya, hekima nitaitoa wapi? Utii, kumtii hatutaki. Hekima nitaitoa wapi? Hekima inapatikana kwake na nikitembea na yeye. Na mimi yale ambaye ya kunifanya nitembee naye ndio mimi siyataki kabisa. Naona kama yananichelewesha, naona kama yamezubaa, naona kama yamepitwa na wakati, na mimi niko modern, nataka kwenda zangu mbele. Kwa hiyo najikuta siwezi kwenda naye. Lakini mimi naamini kabisa Bwana Yesu atusaidie leo. Mimi nataka kuenenda naye, nataka kutembea naye. Hata wakawepo wenye hekima 1000 duniani, yeye mwenye hekima mmoja tu, nikimpata yeye Yesu, alafu nikakubali kukaa kwenye kanuni zake, kwenye sheria zake, nimeipata hekima ya ulimwengu mzima. Kwa hiyo ni afadhali ning'ang'ane namna ya kukaa karibu na Mungu, Niweze kupata hekima ambaye inapita ulimwengu. Jamani, Mfalme Sulemani alipopewa hekima na Mungu alikwenda akawa kwenye maombi akiwa anatoa sadaka zake kwa Mungu kwenye ibada ya taratibu zao. Bwana akamtokea akamwambia, sema mwanangu, unataka nikufanyie nini? Wewe unafikiri ni mara ngapi Bwana alishakuja kwako akikwambia sema unataka kuambia nini? Unaomba vitu vya dunia, unaomba hiki, unaomba hiki, naomba Mungu nipe mchumba, naomba Mungu nipe hiki na hiki na hiki. Wachana na tafuta hekima yake. Hekima yake itakupa vyote hivyo unavyohangaika navyo. Mfalme Suleiman alimwambia, nipe moyo wa adili, nipe hekima yako Bwana. Na Bwana akamwambia, kwa sababu kuomba chochote utajiri nini nimekupa, na utajiri juu. Yaani sikiliza, ukitafuta kuwa na, yani kutembea naye, kupata hekima yake, hayo mengine yote anakuzidishia. Sulemani alipoitaka hekima ya Mungu alizidishiwa. Alafu sisi tunang'ang'ana kuomba hayo ambayo ndio ya kuzidishiwa. Anasema tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Sulemani akaambiwa unataka nini? Sema. Hakusema mambo mengine, alisema tu mimi nipe hekima yako ili nijue namna gani ya kutawala. Mungu akaona umetaka kujua namna gani ya kuifanya kazi ambayo nimekuweka pale, na hayo mengine ambayo ukuomba ninakupa. Sasa wewe tutazunguka tunaomba hiki leo, nitaomba hiki kesho, nitaomba kile kesho kutwa, nitaomba kile kesho nyingine, nitaomba kile. Na vyote hivyo sibadiliki. Jamani, tuitafute hekima ya Mungu. Na hekima ya Mungu inapatikana kwa sisi kusogea karibu yake, kuwa karibu yake, kutembea naye. Na ili tuweze kutembea naye, tumeona Amos 3 anasema watu wawili wanawezaje kwenda pamoja wasipopatana? Kwa hiyo kama kuna mahali nilikuwa sitaki kusikia sheria zake, silitaki neno lake, sitaki maagizo yake, sitaki hiki, kusoma neno sitaki, kanisani hutaki kwenda, wewe hata kwenda kanisani hutaki. Sasa wewe nani? Wewe mpagani, alafu unakuja kuomba Mungu, Mungu akupe sijui nini, akupe nini? Mbona tunajicontradict wenyewe? Hebu leo tugeuze nia zetu. Leo fanya maamuzi, mwambie Bwana, mimi na wewe, wewe na mimi, mimi wako, wewe wangu. Siondoki, sikuachi. Mimi nasema nataka Bwana Yesu niwe karibu yako, nikae na wewe. Hapo utafunuliwa, utaona mastaajabu, na yale ya duniani utayapata, yaliyo sirini utayapata, na mengine yote utazidishiwa. Tafakari yetu ya leo inataka tutengeneze mazingira yetu, namna gani tunaweza tukaishi kwenye hekima yake Mungu, ambaye ulimwengu mzima watu tunahangaika kupata hiyo hekima kwa njia ya kuomba, lakini sio kwa njia ya kuambatana naye. Sasa amesema hapo, enenda na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima. Bwana Yesu, tusaidie watoto wako. Tunataka tuwe na hekima, lakini hatujui ni namna gani. Leo umesema na sisi tumekuwa tunakutafuta kwa njia ambayo sio, kwa sababu tumekuwa hatutaki sheria zako. Ndio maana hata tulipoomba hatukupata. Maana Mfalme Sulemani aliomba ukampa. Na sisi Baba leo tunageuza njia zetu, tunajiweka wakfu mikononi mwako. Tunakusihi Bwana Yesu ukatusaidie kusimama na damu yako takatifu ikatusafishe pale mahali ambapo tumekaa vibaya, mahali ambapo tulikukosea napo, nasi tukarejee tena katika nafasi, tukakae kwenye nafasi yetu ambaye Bwana ulituweka, ili jina lako likatukuzwa kwenye maisha yetu, na yale ulikokusudia kwa ajili yetu tukayapate, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mungu akubariki.